Ibn Muadh radhiyallahu anhu, ambaye ni kiongozi wa Aus na Khazraj. Huyu alipoiaga dunia, roho yake ilipotoka, arshi ya Allah ilitetemeka, milango ya mbingu ilifunguka, malaika 70,000 ambao hawajawahi kuja duniani walikuja kusindikiza jeneza lake. Wakifika pale, Ar-Rasul anawaambia huyu Saad, Ar-Rasul ameona kaburi likimbana Saad. Saad ambaye malaika 70,000 wanasindikiza jeneza lake, Saad ambaye mbingu milango yake imefunguka, Saad ambaye mauti yake yametingisha arshi ya Allah, Saad ambaye mindil handkerchief yake peponi ni bora kuliko kila kitu kilichokuwa duniani, yani dunia nzima na kila kitu kilichokuwa ndani yake. Huyu Saad amebanwa na kaburi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, lau kama pangepatikana na mtu akawa ni mwenye kuokoka sibanwe na kaburi, angekuwa ni Saad, lakini na yeye alibanwa. Huyu Saad yeye anabanwa. Kaif mimi na wewe? Kaif mimi na wewe ambaye hatusali? Kaif mimi na wewe ambaye tunashikia wenzetu vipanga? Kaif mimi na wewe ambaye mziki ndo kitu tunasikiza kabla ya kulala, tukiamka ndo siku yetu, ndo pumzi, hatuishi bila kusikiza mziki. Kaif mimi na wewe ambaye tuna wakosea heshima wazazi wetu? Hamsikii? Ni juzi tu kijana anaua mama yake mzazi. Unafikiaje? Unamuua mamako mzazi? Huyu ni Saad, jeneza linasindikizwa na malaika. Mimi na wewe kaburi litatuacha kweli?